Mwanangu, nakutafuta mimi kwa sababu kuna dogo ananiumiza kichwa.
Dogo gani huyo mwanangu?
Tunampata yule sister pale home. Sasa dogo yamfuatilia sana yule sister pale home. Na mimi dogo sitaki endelee kumfuatilia sister.
Basi cheki, mimi naona tumalizane naye kabla mambo hajakuwa mengi.
Ndio maana mimi nimekutafuta wewe sababu mimi nilikuwa najua wewe usiniangushe. Kwa hiyo cheki, wewe twende tumfuate dogo tukadili naye.
Ah, sasa tumtafute mwanangu, na tukimpata hakuna cha kuwaza. Tukadili naye poa.
Fresh, wewe fresh, tuwe twende. Wewe, wewe, wewe.
Mama hapo.
Mwanangu ndio huyo. Yule mwanangu dogo mwenye alikuwa kwambia. Dogo tumfanyizie mwanangu. Dadangu mimi angalia zile nguo.
Ngoja, kwenda.
Wewe nenda na huko. Wewe nenda na huko.
Hivi mwanangu, haya maisha kwako unayaonaje? Kwa sababu kivyangu mimi naona ni magumu sana.
Ni kweli unachokisema, lakini inabidi kwa sababu hatuna kazi ya kufanya. Sasa tutafanya nini?
Lakini mwanangu, mimi niko na njia moja, na hiyo njia mimi naona tuende kwa mganga ili tupate utajiri, kwa sababu haya maisha yamekuwa magumu sana.
Kama ni ukweli mganga anaweza tusaidia tupate utajiri, singekuwa watu wengi wameenda na wamepata, lakini hakuna yoyote alienda kwa mganga akapata utajiri. Wewe unamwamini kweli mganga?
Yule mganga mimi namwamini kwa sababu alitibia watu wengi sana. Sasa kikweli, ndugu yangu, haya maisha bila hivi hatuwezi toboa, kwa sababu haya maisha ni magumu sana.
Basi sawa, kama wamwamini huyo mganga hakuna shida, wewe twende tukamwelezea shida zetu, kama atatusaidia sawa.
Sawa, mimi naona tuendelee leo tayari, ama wewe wasemaje?
Sawa, basi twende zetu, tupoteze muda, lakini sio ni uongo.
Ah, kesi kushiki mwanangu, tunajua tena. Mganga.
Hapa kwa sababu sisi tulikuwa tuna shida. Shida yenyewe kweli, sisi tumetoka kuishi maisha ya sasa sisi tumekuja hapa kutaka utajiri kwa njia yoyote ile mganga, sisi tupate utajiri kwa sababu tumechoka kuishi maisha.
Kwa hiyo mnataka utajiri?
Ndio mganga.
Ndio mganga.
Sasa mtawezana na masharti ama ni mdomo tu?
Ndio tutawezana mganga.
Ndio mganga, tunataka msaada wako.
Sasa nitawapatia dawa. Dawa hiyo itakuwa ni kitambaa, na kitambaa hicho mnafaa mkakizike katika msitu wa Bakei.
Sasa mganga, baada ya kuzika kitambaa hicho, huo utajiri tutapata vipi?
Sasa sikizeni vijana, nyweni vichwa na mtege sikio lenu.
Ndio mganga.
Utajiri huo utaona tayari mafanikio njiani unapotembea, na utajiri huo unakuja tu, yani bila kujua, hauna tarehe wala mwezi wala mwaka huo utajiri. Sijui kama mnanielewa.
Ndiyo mganga, tunakuelewa.
Sasa kama mshanielewa, itakuwa vizuri sana. Sasa dawa imefika, na dawa hiyo hapa ambapo nimekwambia msitu wa Bakei, msitu huo ni hatari. Sijui kama unafahamu kwamba ule msitu ni hatari. Sasa ukiendapo kizika, uangalie pande zote kama kuna watu, kama hakuna, zika kitambaa hicho. Sijui kama unanielewa.
Nakuelewa.
Sawa. Na wewe umesikia ama bado?
Nimekuelewa mganga.
Sasa sidhani kama mnaweza kukosea masharti niliyowapa.
Hatuwezi mganga.
Hatuwezi kosea mganga.
Sasa kama mnataka utajiri, fanyeni nilivyoambia. Sawa,
Sawa.
mnaweza kwenda. Sawa.
Sasa hapa mwanangu, tunakumbuka mganga alisema kwamba msitu utakuwa hatari. Sasa mimi naona tuwe makini sana katika ule msitu.
Hiyo ni lazima, kwa sababu ule ni msitu una viumbe hatari pale ndani. Kwa hiyo inatakiwa tuwe makini sana. Sawa, twende tukajiandae, kesho tuanze safari.
Sawa.
We babu, vipi? Fanya haraka humo ndani,
Kuja mwanangu.
au sio? Unaona ingia huko basi.
Tumekuja. Ah, twende zetu, si wajua mambo ya kujipanga tena.
Sasa tuende basi, wangoja mzigo.
Acha tufunge mlango basi. Sawa, twende zetu.
Msitu wenyewe unaonekana mkubwa. Mimi naona tufanye haraka tutoke hapa ndani, kwa sababu mganga mwenyewe alisema msitu ni hatari. Sawa, fanya haraka basi nakungoja. We, vipi mbona?
Mwanangu, nimeona kiumbe kule ndani.
Kiumbe gani? Umeanza mambo yako ya kunishtua shtua, si ndio?
Cheki mwanangu, usinione. Cheki, twende ukaone mwenyewe. Twende ukajibonge.
Wapi? Uko wapi mwanangu? Uko wapi sasa? Nakwambia hizo bangi zako wewe unaacha. Sasa zombi iko wapi hapa?
Mwanangu, mimi nimeona kiumbe pale na macho yangu mawili.
Iko wapi sasa? Iko wapi?
Mwanangu, nakwambia kiumbe nimekiona pale na macho yangu.
Kiko wapi sasa? Wewe sema umeona kiumbe, kiumbe gani? Kiko wapi kiumbe sasa?
Sasa pengine kitakuwa kishaenda mwanangu.
Kimeenda wapi wewe? Cheki, mimi naona fanye agizwa twende zetu nyumbani kwa sababu naona umeanza kunishtua.
Sawa.
Mwanangu, umesikia hiyo sauti? Wewe. Cheki. Wenda hivi mimi niende hivi.
Wewe sasa tukitengana itakuwaje?
Sababu sasa tutafanyaje? Wewe angalia, fanya hivyo mwanangu. Nenda.
Sawa, tafuta njia na huko basi tutapata na huko mbele.
Sawa.
Tizo touches, baby.